Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallim ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad bin Abdillah alayhi afdalu salati wa atamu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsiri ya sehemu ya mwisho ya Quran tukufu ambayo inakusanya juzu tatu ya Qad Sami'a na juzu Tabaraka na juzu Amma. Walillahi alhamd, tumeweza kutafsiri juzu zote hizi, na kwa sasa tuko katika kuzungumzia baadhi ya ahkamu za kisheria zilizokuja ndani ya tafsiri hii ya Al-Ushr Al-Akhir. Ndugu yangu katika imani, tulizungumza katika kipindi kilichopita kuhusiana na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumzia kuhusiana na Al-Wasi'u, tukazungumzia kuhusiana na Ar-Razzaq na majina mengine. Nikualike tena katika hiki kipindi tukiwa tunaendelea kuzungumzia majina haya haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhamasisha na kutuhusia kuyachukulia na kuyapa kipaumbele na umuhimu mkubwa majina yake pale ambapo aliposema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi tujitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia haya majina. Na huwezi kuomba kupitia majina mpaka ujue maana yake, kwamba haya majina yana maana gani. Kwa hiyo ninapoomba kitu ambacho kinachoambatana na shida, nijue ninatumia jina gani. Napoomba riziki, nijue natumia jina gani. Napoomba msamaha, nijue natumia jina gani. Na je, napolitumia hili jina la msamaha, je, lina maana gani? Kwa hiyo kuna faida kubwa katika upande wa imani na upande wa tauhidi na upande wa malezi, tarbia, lakini pia upande wa maisha ya kibinadamu kwa ujumla, pindi mwanadamu anapojua majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maana zake na madululi zake. Ndugu zangu katika imani, tukiwa ni katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vinavyozungumzia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulisimama katika jina la 20, na inshallah leo tutajitahidi kusoma majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia jina la 20 ambalo ni Ar-Raziq. Kuna majina mawili yanafanana. Jina la kwanza ni Ar-Raziq na jina la pili ni Ar-Razzaq. Ar-Raziq ni mwingi wa kutoa riziki na Ar-Razzaq pia ni mwingi wa kutoa riziki. Lakini anasema Ar-Razzaq ni ismun dalun ala kathratu rizqi. Razzaq ni jina linaloonyesha juu ya kwamba riziki ni nyingi. Yani Razzaq ni tofauti na Raziq. Raziq ni mwingi wa kutoa riziki, lakini Ar-Razzaq inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa riziki nyingi sana. Riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Kwa hiyo riziki hizi Mwenyezi Mungu ameziandaa kwa ajili ya kuwapa waja wake. Fahuwa Subhanahu wa Ta'ala yarzuquhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa riziki kabla an yasaluhu, kabla kwanza hawajamuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa riziki. Uombe usiombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa riziki. Bali wayarzuquhum hatta ma'a ma'asiyatihim lahu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa riziki waja wake pamoja na kwamba wanamwasi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hivyo hivyo anawapa riziki. Na hii inaonyesha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa ana riziki nyingi, wala riziki zake hazipungui. Imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, katika hadithi al-Qudsi kwamba enyi wanadamu, lau kama mngejikusanya wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, ala sa'idin wahid, katika uwanja mmoja, kila mmoja akaomba matamanio yake, matarajio yake, anachokitaka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angempa kila mmoja kile alichokiomba na kusingepungua chochote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni sawa na mtu kuingiza sindano katika bahari kisha akaitoa, yale maji yanayobaki kwenye sindano ndiyo ambayo yangepungua katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho ni nothing, hamna kinachopungua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ar-Razzaq kwa sababu anawapa riziki wanadamu kabla hawajaomba. Mimi na uhakika sio kwamba wewe kila siku unamwomba Mwenyezi Mungu akupe riziki, lakini kila siku unakula. Hiyo riziki unayokula inatoka wapi na wewe hujaiomba? Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwasi Mwenyezi Mungu, unafanya madhambi, unafanya zinaa, unaiba, unafanya shirki, unafanya mambo ya ajabu mengi tu, Lakini pamoja na hapo Mwenyezi Mungu amekupa afya njema, unakula, unakunywa kama kawaida. Mwenyezi Mungu anawaruzuku mpaka ahlul maasi, wanakaa kwenye vijiwe, wanakunywa pombe, wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya na maasi ya mengine makubwa. Lakini pamoja na hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa riziki. Mungu hajashindwa kufunga mkono wako ukashindwa kuingiza chochote mdomoni. Mungu hajashindwa kukusanya lile koo lako akalibananisha chakula kikashindwa kuingia, kwa sababu wapo watu ambao wamepewa mitihani hiyo, tunawaona wako mahospitali wameingiziwa mipira, lakini Mwenyezi Mungu amekupa riziki, akakupa afya, ile riziki ukawa unaila hata kama unafanya maasi. Na hii inawakilishwa na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa Ar-Razzaq, yeye ndio mtu wa riziki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawapa waja wake. Kwa hiyo unapoomba riziki tumia neno Ar-Razzaq, unapoomba riziki tumia neno Ar-Raziq. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kutoa riziki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jivune ewe Muislamu, jivune ewe mwanadamu, unaye wa kumuomba ambaye mwenye riziki nyingi atakutimizia yale unayoyataka. Epuka kabisa na kwenda kuomba riziki kwenye makaburi. Epuka kwenda kuomba riziki kwenye makaburi ya watu waliokufa. Waliokufa wanahitaji wewe uliyekuwa hai uwaombee dua, sio wewe uliyekuwa hai uwaombe wale kule. Ni sawa na mtu kufuga mbwa wa ulinzi. Sikiliza mfano vizuri. Ni sawa na mtu kufuga mbwa wa ulinzi nyumbani kwake. Mbwa alikuwa anajulikana shupavu kabisa, mkali kabisa, anaweza kuvamia, haogopi maadui wala nini. Mtu akipita karibu kilomita nzima mbali na nyumba yako, mbwa anapiga kelele kwamba kuna mtu amepita jirani na nyumba. Lakini mwisho wa siku yule mbwa kafa. Baada ya kufa, ukaenda ukaufukia ule mzoga wake, ukawa unaenda kwenye yule mbwa unamwomba aje kulinda nyumba yako. Watu watakuona wewe ni hamnazo kabisa. Unaenda kwenye lile shimo la yule mbwa, unakuja unamwambia mbwa, nimekuja, nataka wewe unakuja, hata kama ni kivuli chako unisaidie kulinda nyumba. Watu watakuona wewe una akili za namna gani wewe. Vile vile ndugu zangu, watu ndugu zetu waliokufa, wanachokihitaji waliokufa wanahitaji dua kwa watu wazima, wawaombee dua. Unapomwombea dua, ile dua inamfikia. Lakini sio wewe kwenda pale na kuchinja makondoo, kuchinja mambuzi, kuchinja mang'ombe, kuchinja kuku makaburini, eti wale watu waliokufa katika watu wa makaburi ndio wakusaidie wewe. Huo ni upungufu wa akili Waislamu. Sasa tujivune kwamba tunaye Allah tabaraka wa taala ambaye yeye hafi, yeye yuko hai, yeye ana riziki nyingi, anawaruzuku watu pindi wanapoomba na pindi wasipoomba. Mwenyezi Mungu anashusha riziki kwa wanyama, waombe wasiombe wanapata riziki. Juzi hapa kuna clip ilikuwa inazunguka, ngamia ananyonya maziwa kwa mbuzi. Subhanallah, ngamia ananyonya maziwa kwa mbuzi. Ipo mifano mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa riziki zake kwa waja wake mingi tu. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, wewe kama mwanadamu, epuka kabisa matatizo hayo ya kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu wakati unaomba riziki. Mlilie Mwenyezi Mungu, angalia zile nyakati nzuri ambazo ni za kumuomba Allah Tabaraka wa Taala, muelekee Mwenyezi Mungu, muombe akufungulie, na bila shaka atakufungulia riziki. Pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Latif. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole. Allah ana sifa ya upole. Na kiukweli Waislamu, ukiangalia situation yetu tunayoishi nayo, mambo tunayoyafanya nyuma ya pazia, nje ya pazia, kwenye public na kwenye private, utakuta kwamba kweli Mwenyezi Mungu ni Al-Latif. Mwenyezi Mungu ni mpole. Yaani lau kama ungepewa mamlaka, ungepewa mamlaka kwamba unaweza ukaangamiza, unaweza ukaua, unaweza ukafisha, basi dunia hii haiishi watu tena. Watu wote dunia hii wangekuwa wameshaishi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya lutfun. Mwenyezi Mungu ana sifa ya upole.
Upole ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu na ni katika sifa zake. Kwa hiyo unapoomba msamaha, unapokosea ukarudi kwa Allah, tumia pia neno ya Al-Latif, ewe mwenye upole uliowahurumia waja wako badala ya kuangamiza, nimerejea kwako, naomba unisamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifika kwa sifa ya upole. Tuangalie katika tafsiri ya neno Al-Latif, sifa hii, jina hili lina maana gani? Aya anasema huwa al-alim bidaqaiqi al-umur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa mambo ya deep kabisa, ambayo yani mambo watu hawawezi kuyajua, lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua hayo mambo. Allah Tabaraka wa Ta'ala anayajua. Huwa alimun, ni mjuzi bidaqaiqi al-umur, kwa mambo ya ndani deep kabisa ambayo unayafanya ukiwa peke yako peke yako kwa siri na nini, njama njama hizi mnazifanya na nini, yote hayo Mwenyezi Mungu anayajua, anayaona tu. Unavyokwenda kwa kujificha ficha kwa mganga wa kienyeji, Mungu anakuona tu. Unapomandia mandia wake za watu, Mungu anaona tu. Unapomandia kuwatongoza tongoza mabinti za watu, Mungu anakuona tu. Nia yako mbaya ya hasadi, Mungu anaiona tu. Roho mbaya, uchonganishi wa watu maofisini, kwenye kazi, kwenye taasisi, kwenye nini, yote Mungu anayaona tu. La ilaha illa Allah. Huwa alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi bidaqaiqil umur, kwa mambo yaliyofichikana Mungu anajua. Fala takhfa alayhi khafiya, hakuna chochote kinachofichikana kwa Allah tabaraka wa taala, vyote anavijua. Asema yusilu lkhaira wanafaa, pamoja na hayo yote Mwenyezi Mungu anapeleka kheri na anapeleka manfaa ila ibadihi, kwa waja wake, min wujudihi khafiya, kutokana na pamoja na yale yaliyopo yaliyofichikana mabaya, Mungu anakupa riziki. Min haithu lam yahtasibu, sehemu ambayo hawatarajii. Mwenyezi Mungu anakupenyezea neema, zinakuja neema zinakuja wala wewe bila kujua. Na unayo mambo mengi unayoyafanya mabaya tu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hana neno, anakufungulia. Hii ni sifa ambayo hakuna mwenye nayo ila ni Allah peke yake. Mwenyezi Mungu ni Al-Latif, Mwenyezi Mungu ni mpole, anawapa riziki waja, anawapenyezea neema mbalimbali, anawapa bila kutarajia, ingawa wanamuudhi, wanamkosea, wanamkera na kufanya dhambi kubwa ambazo katika madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi yafanyike kwa waja wake. Watu wanaoua walitakiwa wauliwe, au Mwenyezi Mungu alitakiwa waangamize kabisa, lakini kwa upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa muda na huku anawapa riziki. Watu wanaofanya shirki, dhambi kubwa katika madhambi makubwa nambari moja duniani ni ushirikina. Ushirikina ambao Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba hata wasamehe washirikina ikiwa kama watakufa na hawajafanya tauba, kwa kusema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hamsamehi kamwe yoyote atakayekufa akiwa anafanya dhambi ya ushirikina, lakini madhambi mengine ambayo sio ushirikina Mwenyezi Mungu anaweza kumsamehe yoyote anayemtaka. Wakati huo watu wanafanya ushirikina wa hali ya juu. Maklabu za mipira hizi zinafanya ushirikina mkubwa. Watu hawa wanaosifika na mambo ya kisanii sanii na mambo mengine, washirikina wakubwa. Kuna baadhi ya watu wamevaa mavazi ya Kiislamu kabisa, shekhe, mganga mkubwa, wanafanya mambo makubwa, lau kama ukiyaona unatamani ufe. Lakini kwa upole wa Mwenyezi Mungu hawafedheheshi, anawapa muda na anawapa riziki na hayo yote wanayomuudhi. Kwa nini? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala latif, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mpole. Kwa hiyo unapomwomba Mwenyezi Mungu kwa shida zako, zingatia maana ya haya majina, yatakusaidia kuweza kufikia lengo la kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yale mambo ambayo unayoyataka. Kisha jina lingine la 22 miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Khabir. Al-Khabir maana yake nini?
Al-Khabir ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa habari. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa habari. Kila unachokifanya Mwenyezi Mungu anajua na atatoa habari. Atatoa habari bi maana ataeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote. Kwa hiyo khabir atatoa habari. Ai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi ahata ilmahu bibawatini al-ashya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Ujuzi wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, elimu yake imekizunguka kila kitu, kwa maana kila kitu anakijua nje ndani. Hii khabir. Khabir ni mjuzi, ni alim, anafahamu kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya au kila kinachojiri duniani, Allah Tabaraka wa Taala ana elimu nacho. Kwa hiyo yale ya ndani, yale ya nje, elimu yake inayafahamu, elimu yake imeyazungukia yote. Kisha akasema wa khafayaha, Mwenyezi Mungu anajua pia yale yaliyofichikana. Kama ahata bidhawahiriha, kama anavyojua unje wake. Bimaana mfano kama vile nyumba. Nyumba kuna nje alafu kuna ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake imeenea kote. Bimaana Mungu anajua yaliyomo ndani ya ile nyumba na Mungu anajua yaliyoko nje. Mwanadamu ana bodi la nje, mwili wa nje, halafu ana viungo vya ndani ikiwemo moyo. Yale ambayo unayoyaficha ndani Mungu anayajua, ni khabirun, mtaalamu, anayafahamu yote. Na yale ya nje Mwenyezi Mungu anayajua. Bimaana kama mtu ni mnafiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba huyu anaficha imani lakini nje anadhihirisha Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni khabir. Ikiwa tumejua jina kama hili, ni lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lesh li'annahu khabirun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Ya'lamu ma dhahara wa ma batan, na Mwenyezi Mungu anajua yale yote ambaye yako wazi tunayoyadhihirisha nje, na Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo yako ndani. Vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavitambua. Kwa hiyo usimfiche Mwenyezi Mungu na wala usifanye madhambi kwa kujificha. Epuka na madhambi, achana nayo, kwa sababu hata ukijificha vipi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuona. Utakuwa unajificha nini sasa? Kwa hiyo ndani ya haya majina kuna malezi bora ambayo tunayoyapata kupitia kumjua Mwenyezi Mungu na upeo wake na ilmu yake, na ni jinsi gani anavyoongoza ulimwengu, na ni jinsi gani kisivyofichikana kwake yeye chochote. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajua. Kwa hiyo kama ni hivyo, tujitahidi tufanye mema. Kwa nini? Kwa sababu tukifanya maovu atayaona, yale ya siri anayaona, yale ya wazi anayaona. Umefanya chini ya mti anaona, umefanya kwenye magesti anaona, umefanya makaburini anaona, umefanya kwenye giza anaona, na umefanya kwenye mwangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona. Haya ni malezi tunayopewa ya kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuona kila sehemu, anatuona kila tunachokifanya. Lesh li'annahu khabirun, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, anajua yote. Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jina hili la 23, Al-Fattahun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake anaitwa Al-Fattahun. Al-Fattahu ni nini? Ai, maana yake huwa alladhi yaftahu min khazainihi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayefungua hazina zake za riziki, hazina zake za rehma, hazina zake za neema mbalimbali. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yaftahu khazaina mulkihi, anafungua hazina ya ufalme wake, wa rahmatihi, na rehma zake, wa rizqihi, na riziki zake. Yote haya anafungua ma yashau ala maktadhatuhu, anafungua kiasi anachotaka kulingana na sababu ambayo iliyompelekea kufanya hivyo. Wa hikmatuhu, na hikima yake, wa ilmihi, na ilmu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hazina kubwa ya neema, ya rehma, ya maghfira, ya riziki. Mwenyezi Mungu ndio mwenye hazina kubwa, na mwenye hazina, mwenye ufunguo wa hiyo hazina sio mganga, mwenye ufunguo wa hiyo hazina Sio baba, sio mama. Mwenye funguo ya hiyo hazina si mfalme, si yoyote duniani. Mwenye funguo ya hazina hiyo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo funguo hiyo anafungua kwa sababu na kwa vigezo ambavyo vimepelekea Mwenyezi Mungu mwenyewe anayevijua hivyo vigezo kufungua hizo riziki. Kwa hiyo anafungua kiasi anachotaka. Mfano mdogo Waislamu, kwa wale ambao wanaoishi sehemu kama za Afrika ambako mvua zinanyesha sana, hata huku Arabuni siku hizi zimekuwa mvua zinanyesha. Nyewe ni mashahidi, wakati mwingine mvua inanyesha sehemu na sehemu nyingine hainyeshi. Sawa Waislamu, sehemu moja inanyesha, sehemu nyingine hainyeshi. Wakati mwingine katikati kuna mstari, ukienda huku mvua inanyesha, ukienda huku mvua hainyeshi. La ilaha illa Allah. Wingu ni lile lile ambalo tunaliona. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayefungua riziki, sehemu zingine akafunga. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba kama waumini tunapomwomba Mwenyezi Mungu tuombe kwa jina la Al-Fattah. Yeye ndiye anayefungua riziki, yeye ndiye anayefungua rehma, yeye ndiye anayefungua neema, yeye ndiye anayefungua fadhila kwa kiasi anachotaka na kwa sababu zake mwenyewe anazozijua. Hakuna mtu ambaye anaweza kuingilia maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu nyingine jua linawaka kwa nguvu, sehemu nyingine jua haliwaki kwa nguvu. Ukienda kama nchi za Arabuni, wakati wa jua, jua la kisawasawa. Wakati huo huo majira hayo hayo, ukienda sehemu ya Afrika, jau hali ya hewa safi na jua linawaka lakini haliunguzi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kijijini, watu wote wako kijijini, lakini utashangaa huyu ana uwezo wa kipesa na huyu hana uwezo wa kipesa. Lesh? Lianna Allah huwa al-Fattah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayefungua. Wote hawa wako kijijini, wanachokifanya wote ni sawa, lakini huyu Mwenyezi Mungu kamfungulia na huyu naye akafunguliwa kidogo. Kwa hiyo tunapoomba tuombe kwa jina la Al-Fattah. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayefungua riziki, ndio mwenye mamlaka ya kugawa riziki, sio mwanadamu. Mwanadamu kagawiwa tu, mwanadamu kagawiwa, ingawa na yeye anatakiwa atoe sasa kwa kile alichogawiwa. Ni amri, kama ni zaka ni amri atoe zaka, ili hizi zaka zirudi kwa hawa maskini. Na kama hakutoa hizo zaka, kama amefikia kiwango cha kutoa zaka, hakutoa zaka, bado ana deni, ataenda kulilipa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa matajiri wajitathmini, wapige mahesabu mali zao, wahakikishe kwamba je, hizi mali zimefikia kiwango cha kutolewa zaka au bado. Kama mali zao zimefikia kiwango cha kutoa zaka, wafanye mkakati wa kutoa zaka. Zaka ni ndogo sana ambayo inatolewa katika mali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Fattah. Na pia katika hili jina tunajifunza vitu vingi. Miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza kwamba hamna mtu ambaye ana uwezo wa kutoa riziki, bali Mwenyezi Mungu ndiye anayefungua. Mwenyezi Mungu ndiye anayefungua riziki. Kwa hiyo tumuombe huyu mwenye funguo, huyu mwenye funguo ndiye anayestahili kuombwa. Mwenyezi Mungu atufungulie. Na tunachukua fursa hii ndugu zangu katika imani kumwomba Allah Tabaraka wa Taala atufungulie milango ya riziki. Kama iko mbali aiweke karibu, na kama iko karibu aisogeze karibu, na kama iko ardhini Mwenyezi Mungu aitoe kwa uwezo wake na kwa fadhila zake na kwa neema zake. Miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Alimun, ay huwa alladhi ahata ilmahu bidhawahiri, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye elimu yake imezunguka kila kitu kwa nje, walbawatini, na kwa ndani, walisraru, na kwa siri, walilanu, na wazi. Kila unachokifanya kwa hali zote Mwenyezi Mungu anakijua, Mwenyezi Mungu anakiona. Chochote unachokifanya Mungu anakiona. Walmadhi, na Mwenyezi Mungu anajua yote yaliyopita. Walhadhir, na anajua ya sasa. Kwa hiyo shauri yako, kazi kwako. Ndio maana tukasema haya majina yanatufundisha kuwa na malezi bora, yanatufundisha tuwe na tabia njema, yanatufundisha tumuogope Mwenyezi Mungu, hasa pale tunapoona kwamba tunapojifunza kwamba Mwenyezi Mungu ni Al-Alim. Al-Alim maana yake anajua yote, ya ndani, ya nje, ya wazi, ya siri, yaliyopita na ya sasa. Utajificha wapi? Wapi utajificha ukiwa unajua kwamba anna Allaha huwa al-alim?
Ulioyaficha kwenye simu yako Mwenyezi Mungu anajua. Michepuko yako ya kutoka Mwenyezi Mungu anajua. Sijui mambo gani yote unayofanya Mwenyezi Mungu anayajua tu. Yote Mwenyezi Mungu anajua. Wal mustakbal, na yale yatakayokuja unayo plani kwamba utafanya sijui nini, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari anayajua. Fala yakhfa alayhi shay'un min al-ashya, hakuna chochote kinachofichikana kwa Mwenyezi Mungu cha aina yoyote. Yote Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anayajua. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu katika imani, wallahi tujitahidi, na kama hatukujitahidi basi tujue kwamba tutakuwa na dhima kubwa siku ya Kiyama. Haya majina haya yanatufundisha tarbia, yanatufundisha malezi, yanatufundisha aqida, tuwe na itikadi njema sahihi, yanatufundisha tuwe na imani madhubuti, yanatufundisha tuwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya. Lakini wengi Waislamu wengi kuwauliza nini maana ya Al-Alim hajui, nini maana ya Razak hajui, nini maana ya Al-Wasi hajui, anajifanyia tu anavyotaka. Na hii ndugu zangu katika imani sio udhuru kwamba hataulizwa siku ya Kiyama, bali ndugu zangu katika imani tutaulizwa. Kwa hiyo tumia kipindi hiki ambacho ni kipindi adhimu kupitia televisheni yako ya TV Afrika kujifundisha haya mambo. Lakini sio hilo tu, bali yakiingia katika nafsi yako utafute solution na marekebisho, utengeneze nafsi yako, urudi katika njia sawa, kwa sababu kila unachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiona, anakijua na atakueleza na atakulipa, imma aljanna wa imma as-sa'ir, ima uingie peponi na ima uingie motoni, wal iyadhu billah. Wapenzi watazamaji, tuishie hapa katika kipindi chetu, na nikualike tena katika kipindi kitakachokuja, tuwe sote wakati tukijaribu kuzungumzia majina ya Allah tabaraka wa taala na maana zake. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.